Okay, bwana, katika ulimwengu wa soka tumeshuhudia watu wengi ambao wamekuwa wakipewa sana credit katika tetesi zao katika upande wa usajili. Kwa mbele ama tunaweza kusema ughaibuni, tumemshuhudia Fabrizio Romano ambaye yeye amekuwa akivujisha sajili za timu mbalimbali barani Ulaya, huku tabiri zake ama mvujisho ama kuvuja kwa tetesi zake zimekuwa asilimia 97 huwa ni za kweli. Lakini hapa kibongobongo mtu ambaye ameweza kujizorea credit kubwa ama credit nyingi yupo msemaji ama mwanamichezo Hans Rafael Mombeki ambaye yeye amekuwa akitoa utabiri wake ama akipenyeza siri kidogo ama zile tunaita za ndani kuhusiana na usajili wa timu fulani, la kwa asilimia 98 deals zimekuwa dandi, na jambo hili limeweza kupelekea watu wengi kumwamini katika stori zake zote ama habari zake zote za usajili. Sasa leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram na mitandao mingine kama mtandao wa Twitter ambao kwa sasa unafahamika kama X, ameweza kuposti ujio ama usajili wa Kibu Denis katika klabu ya Da Young African, jambo ambalo watu wengi limeweza kuwashtua na watu wameweza kuamini dhahiri shahiri kwamba huenda Kibu Denis akawepo Jangwani msimu wa 2024 2025. Sasa swala hili limeweza kwenda deep na ameweza kuhojiwa na vyombo mbalimbali vya habari, lakini amewataka mashabiki wa mpira wa miguu waweze kusubiria na waweze kuona nini kinatokea, ama alichokisema ni sahihi ama sio sahihi. Na kudhihirisha zaidi ameweza kunukuliwa akizungumza sana siku ya wananchi na kuwataka mashabiki wasubirie ule muda wa utambulisho. Jambo hili limeweza kuongeza chachu kubwa kwa mashabiki wa Yanga kutaka kufahamu kama ni kweli anacho kizungumza Hans Rafael katika usajili wa Kibu Denis, lakini itakuwa ni msumari ama mwiba mzito kwa wanasimba, wanamsimbazi Simba Sports Club kwa taarifa hii endapo itakuwa ni kweli. Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutuchia maoni yako kuhusiana na issue hii, lakini pia usisahau kusubscribe, utakometisha zaidi ile kinomanoma. Asante sana. I'm out.